Tuko hapa sebuleni.
Mm.
Naona kuna hii miti miwili hii hapa.
Mm.
Hizi nguzo mbili. Je, zina majina maalum ama ziko tu hizi?
Mm. Zina majina maalum. Hizi ndio inaitwa Engamio.
Kwa hizi nguzo mbili.
Kwa hiyo kama watu wamekuja kuoa kunini, hapa ndio mahali wanakaa kuja kutoa nani zao, kama wanachumbia anakaa, wanamwekea mkeka hapa, ndio anatoa maneno yake hapa.
Kwa sasa wanakaaje? Engamio. Kwa hiyo waliokuja kuoa yule mshenga anakaa hapa, anayeongea naye anakaa hapa, yule ambaye ni mwongeaji kwa niaba ya familia.
Mshenga huwa anakaa na wewe mwenye nyumba unakaa hapa. Kwa hiyo hii ni nyumba ni nani maalum hii.
Kwa hiyo hii ndio mnaita Engamio.
Engamio.
Kwa maana ya kwamba mtu anapokuja kuna nini, kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinahusikana na hizi nguzo ama ni hilo tu?
Wanapokuja Ni hilo tu.
Ni hilo tu.
Kwa hiyo kama ni kula, aidha wanaweza kuchuzi kulia sehemu hii au hapa.
Wakati wa kula.
Wakati wa kula.
Na hapa family nzima.
Family nzima walikuwa wanakula kwenye nani moja.
Kwa hiyo na akina mama walikuwa wanakuja hapa sasa.
Wote wote wote.
Kwa hiyo mnakaa.
Ila watoto walikuwa wanapewa chakula chao huko kwa ndani.
Kwa baba na mama wanakuja na wengine.
Na wengine wanakaa sehemu moja.
Wanakaa sehemu moja ndio wanakula. Ase. Kwa hiyo mlikuwa mna sasa, kwa nini mlikuwa mnaweka kwenye sehemu moja? Ni kwa sababu ya uhaba wa sahani au ni kwa sababu
Hapana, tena sahani zilikuwa hazipo wakati ule, walikuwa wanatumia migomba ya majani ya migomba.
majani ya migomba?
Wanayatandaza vizuri. Na wale chakula kimwagiki.
Akima
Hapana, sahani zilikuja baadaye.
zilikuja baadaye sahani.
Sahani zilikuja baadaye. Wakati Waarabu walivyokuja ndio wali introduce sahani na shanga na nini na mambo mengine.
Okay. Kwa hiyo hapa huu ni maalum. Sasa naona mmefunga funga
Hiyo inaitwa ebibazi.
ebibazi.
Ebibazi. Ebibazi ndio ilikuwa inasaidia kuweka hizi mingo zikae vizuri.
Ebibazi.
Ebibazi. Na hizi inaitwa enshuri. Ni miti maalum kabisa, sasa hivi haipo.
Kwa hiyo ina maana hii miti iliyotengeneza vibazi ni tofauti na haya matete.
Alafu anaifunga kwa na hizi ni tofauti na matete. Sasa hizi nshuri hazipatikani kabisa, huwezi kuzipata.
Kwa hiyo ni miti ambayo iliwekwa ya kutengeneza vibazi.
Maalumu kwa ajili ya hiyo shughuli ya kukuja kushikiza hizi.
Kushikiza. Aha. Na ni kwa sababu hii ilikuwa ni nyepesi kuikunja au
Inakuwa round yeah.
inakuwa round, ni nyepesi kuikunja.
Hapa kulikuwa na mlango maalum hapa.
Hapa tulikoingilia hapa.
Unaitwa Urugiro Mutangarara.
Unigiro mtangalala. Kwa
Yaani nitaandika kitabu kitakuwa kizuri tu.
ina maana hii
Kulikuwa kunawekwa mlango hapa. Alafu hapa kunakuwa na nguzo maalum ya kusimika hapa. Ekiimbio.
kuna kwa hiyo hii nguzo inaitwa
Ekiimbio. Wakishaweka mlango, alafu kiimbio kinashikilia.
kwa
Hata panya, hata paka asingeweza kupita huko.
hiyo ni mti maalum ambao
Unawekwa kushikilia huu mlango. Sasa hii kitu unakiona hiki?
ndio hata ulikuwa umekalia wakati
Hii kitu inaitwa entaita.
entaita.
Entaita ni mti maalum mgumu kweli.
Ngumu.
Ni kama mgumu kuliko hata huu mshambi.
Hiki kiti kina umri gani?
Zaidi ya miaka 400. Kimekwenda kwenye vizazi.
Zaidi ya miaka 400.
Huwezi kuamini ya. Inawezekana sana. Kimetunzwa. Ukiambia ni museum, ni museum kweli hii. Ni vitu original.
Kweli kabisa.
Sasa hii mwenye nyumba akifa anayemwacha kama mrithi ndiye anakalia hiki.
Ndio nakalia.
Sio mtu yeyote hawezi kuja akakalia hiki.
Hawezi.
Hata kwenye family, kwenye clan hakuna.
Sasa wewe ndio umeachiwa hiki.
Mimi ndio nimeachiwa hiki.
Ndio maana unaweza kukikalia.
Ndio.
Hapo baba.
Angalia Bantuadventurestv.